Mtu mmoja aliuliza swali la msingi sana ambalo sikuona ni vema kulipuuza. Je, nifanye nini ili niweze kuishi katika hali njema ya kiafya pasipo kuuguaugua? Kutokana na swali hili limefanya kuweza kuleta majibu ya msingi ambayo yataimarisha afya yako na kukuongoza katika njia ya kiafya. Zipo siri 100 za kuishi kiafya. Katika muda na masaa haya nitakuletea siri 10 tu ambazo zitakufanya kubadilisha maisha yako na mtazamo wako wa kiafya. Niazime dakika 5 nitakuelezea siri hizi kwa sababu ni siri muhimu sana ambazo zitaamsha hali ya kiafya na fahamu zako kukusogeza mahali ambapo ni muhimu sana. Nafasi ya kwanza, mweke Mungu katika mambo yako yote, naye atafungua njia na kuimarisha afya. Kutumaini katika uwezo wa Mungu umekuwa ni msingi imara wa kufanya kuweza kuwa na afya njema na kufungua akili kuifanya kuwa thabiti na kutenda kazi barabara. Upo ushahidi wa fiziolojia, lakini pia ushahidi wa kisaikolojia na wa kimahusiano kabisa katika kumfanya mtu kuweza kuwa na ukaribu na muumba wake. Ndio maana tafiti za kisayansi hususan za saikolojia zinaonyesha wazi ya kwamba wale watu ambao wamekuwa na uhusiano mzuri na muumba wao wamekuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na maisha marefu ya afya na raha. Ndio maana pia hata katika tafiti za chuo kikuu Harvard University zimeonyesha wazi ya kwamba meditation ni njia mojawapo ya karibu kabisa ambayo inamfanya muhusika ambaye anachukua yapata dakika 15 hadi nusu saa ama saa moja katika hali ya meditation kuweza kufikiria na kuwa na mtazamo chanya kabisa wa kiafya na katika hali ambayo ni nzuri. Ndio maana upo ushahidi mchache tukirejea katika vitabu vya Roho ya Unabii na maandiko matakatifu ya Mungu, hususan katika White 1905 The Ministry of Healing, inaonyesha peji ya 24, inaonyesha wazi ya kwamba afya njema na uhusiano na Mungu ni vitu vinavyofanya kazi pamoja. Kwa kadri unavyokuwa na uhusiano na Mungu ndivyo unavyozidi kuimarisha afya yako na kuwa na matumaini mema na afya njema. Hali kadhalika Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 5 hadi wa 8, Mathayo 6 mstari wa 33 inahitimisha kwa kusema kwamba kumweka Mungu mbele katika kila jambo ni njia ya pekee itakayofungua maisha yako kuwa na afya njema. Lipo jambo lingine, dumisha lishe ya asili maishani mwako. Upo shahidi wa wazi. Kirejea Danieli ni kielelezo cha watu waliodumisha maisha ya kutumia vyakula vya asili, walikuwa na afya njema na hata jaribu lilipofika la chakula na katika hali ya mtihani walishinda, kwa sababu tayari walikuwa wamekwisha kujiimarisha. Kumbukumbu, rejea Danieli sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea, utapata majibu ya dhati na majibu yaliyo wazi kabisa. Wana wa Israeli walilishwa mana jangwani kwa muda wa miaka 40. Yalikuwa ni makusudi ya Mungu kuwafanya waweze kuwa na afya njema. Hali kadhalika katika uumbaji wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu pale Edeni alimpatia lishe fao ya kiafya, vyakula vya asili. Ukirejea Mwanzo 1 na ule mstari wa 29. Hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini lipo jambo lingine, vyanzo vingine pia. Lipo jambo lingine ambalo ni kunywa maji safi ya kutosha. Tena tunaongeza safi na salama ya kutosha katika mpango mzuri wa kiafya. Jitahidi kunywa maji mara kwa mara kwa kiasi kulingana na urefu na uzito ulio nao, inatosha. Kwa mtu mzima angalau lita 1.5 mpaka lita 3 kwa siku inatosha. Katika mazingira ya kazi nzito ikilazimu hata lita 5 si mbaya. Kwa hiyo unywaji wa maji ni njia pekee ambayo itakufanya kuwa na afya njema. Ezekieli 36 mstari wa 25 inajaribu kuweka wazi umuhimu wa matumizi ya maji maishani, lakini pia ukweli uko wazi katika Ezekieli hiyo hiyo, Ezekieli sura ya 4 mstari wa 11 anasisitiza kusema, nawe utakunywa maji kwa kuyapima, na sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake. Madaktari mbalimbali walioishi kwa nyakati zao kama John Harvey Kellogg, Aliyeishi miaka ya 1900 hivi karne ya 19 kwenda karne ya 20, alisisitiza umuhimu wa matumizi ya maji katika kuimarisha na kuwa na afya njema. Ndio maana alitumia tiba za maji katika kutibu magonjwa mengi. John Harvey Kellogg pale Battle Creek, Michigan, kwa muda mrefu alitumia hivyo. Ndio maana tunapata water therapy kwa matumizi yake, decoction, infusion, hot bathing na namna zingine zote za kiafya zinathibitisha wazi ya kwamba matumizi sahihi ya maji yatarejesha afya yako kwa matumizi ya ndani na matumizi ya nje. Jali usafi, fanya hivyo utaona manufaa yake. Sasa niliahidi kutumia dakika 5 na dakika 5 zimeisha. Naomba nitakuongezea zingine kidogo ili uweze kupata manufaa ya kanuni zingine zilizosalia. Ipo kanuni ya 4. Pumua hewa safi kila siku. Inhalation na exhalation of air itakusaidia kunyumbua mapafu na kuyafanya yaweze kuwa na hali nzuri ya kiafya. Unapovuta hewa safi na ukatoa kwa nguvu, inatoka hewa chafu na hivyo utendaji kazi wa mapafu unakuwa vizuri. Na tunashauri pia hali ya namna hiyo, imarisha mazingira yako ya kazi yawe mazuri ya kiafya. Epuka sehemu ya vumbi, sehemu ya moshi, sehemu ya kelele, sehemu ya mbanano wa vitu visivyokuwa katika hali ya mpangilio mzuri wa kiafya. Ukifika nyumbani, weka vitu vyako katika hali nzuri ya mpangilio, hususan akina mama. Akina mama wengi ni wavivu, ni wachafu katika kuweka mpangilio wa vitu vyao, hali ambayo inafanya watoto wengi wanakuwa na mafua, kikohozi kisichopona, hata maji hayajaliwi, hayachemshwi, wanakunywa maji machafu. Licha ya kuyatunza tu katika hali nzuri, vyombo ambavyo ni visafi, unakuta chombo kimoja hicho hicho ndio mtu anatoka chooni anatumia kikombe hicho hicho, ana mafua anatumia kikombe hicho hicho, vitu vimekaa ovyo. Ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi, watoto na hata kina baba na kina mama, familia kwa ujumla inashindwa kuwa na afya njema, inakuwa na maradhi yasiyokuisha, mafua ya mara kwa mara, homa za mara kwa mara zinafanya hali mbaya kabisa ya kifamilia. Wito wetu leo ni kwamba tubadilike, tuweke vitu katika mpangilio mzuri, tujali usafi wa ndani na nje. Kwa hakika Mungu atatusaidia. Mungu ni mstaarabu, Mungu ni msafi. Ndio maana hakuruhusu hata kwa wana wa Israeli uchafu katika mahema yao, katika hema takatifu hakuruhusu uchafu, katika makazi yao hakuruhusu uchafu. Ndio maana hata alisema kukuwa na jembe dogo kwa ajili ya kufunika kikutokacho ili kuyaweka mazingira kuwa mazuri, kwa sababu malaika wa Bwana huwa wanatutembelea. Kwa wakikuta mazingira ni machafu, kitanda ni kichafu, umeamka tu na unaenda kazini, hata hujakunja nguo zako kuweka sehemu sahihi, haujatandia kitanda chako na maradhi kuyafanya kuwa safi, hawezi kufika katika matuo yako. Utakuwa unalalamika, haubarikiwi, kwa sababu wewe mwenyewe ndiye chanzo cha kuziba mibaraka ambayo ungeweza kubarikiwa wewe na familia yako, na kufanya marango yako kuwa sehemu ya matuo ya Mungu na malaika watakatifu kutembelea mahali hapo. Tuchukue tahadhari sana, kwa sababu hili ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine, fanya mazoezi ya mwili. Ukirejea katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 8, mazoezi ni muhimu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akashindana pasipo kufanya mazoezi. Wapanda farasi, wachezaji wa mbio ndefu, tunawaona wa Kenya wamechukua nafasi kubwa katika michezo ya mashindano ya Olympic, mashindano ya mbio ndefu duniani kwa muda mwingi, kwa sababu wamekuwa wakijibidisha kwa bidii sana katika mazoezi. Lolote ulifanyalo, lifanye kwa nia moja ya dhati na kwa nguvu zako zote na kwa mazoezi. Mazoezi ya viungo yanaimarisha utendaji kazi wa mwili, yanaondoa hali ya msongo wa mawazo, stress and anxiety. Tafiti zinaonyesha wazi ya kwamba wale wanaopenda mazoezi hawawezi kupata na maumivu na hata maamuzi yasiyo chanya kama kujinyonga. Watu wengi baada ya kuingia katika hali ya msongo wa mawazo, stress na hali ngumu ya maisha, wamekuwa wakiishia kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Wito wetu leo, baadhi ya makabila ambayo yamechukua sifa hizi, ukiangalia wenzetu kule Kagera, maeneo ya Ngara, tumesikia matukio mbalimbali ya watu waliojinyonga. Lakini pia ukiangalia baadhi ya maeneo kama kule Iringa, matukio ya namna hii yamekuwepo, tumeyasikia. Ni ukweli ulio wazi ya kwamba ikiwa mtu ataimarisha kanuni nzuri, kanuni imara ya mazoezi, Uwe na uhakika ya kwamba hautojinyonga. Hata kule Simiyu matukio ya namna hii tumeyasikia. Anza kanuni imara ya mazoezi angalau dakika 15 hadi dakika 30 kwa siku, ukiweza saa moja, lakini nasema simple physical exercise, mazoezi mepesi katika mazingira ambayo ni safi, mazingira ya wazi ambayo yanakuwa na hewa safi. Ikiwezekana, tenga muda wa mazoezi alfajiri na mapema kabla ya jua kuchomoza. Hakikisha unaenda sehemu ya wazi, fanya mazoezi katika sehemu ya wazi, utabarikiwa. Utakubali wazi ya kwamba mazoezi ni dawa. Ndio maana wengi tunawashauri kufanya physical therapy, physical exercise therapy. Mazoezi ni dawa. Fanya mazoezi, magonjwa mbalimbali yasiyo hasa yale yasiyoambukiza, pressure, ongezeko la sukari kwenye damu, yote hayo yataondoka na utakuwa katika hali njema kabisa ya kiafya. Body detoxing, sumu nyingi mwilini zitaondoka. Fanya mazoezi, kunywa maji ya kutosha, jali lishe fayo, hasa lishe inayotokana na mimea, matunda, mboga za majani, kokwa, vitakufanya uweze kuwa na hali njema na utendaji kazi wa akili, usafi wa damu, vyote vitaimarika. Na baada ya hapo, jitahidi sana kupata muda wa pumziko. Pumziko ni dawa, pumziko la kulala usingizi. Robo ya maisha ya mwanadamu yapata masaa 6 hadi masaa 8, yasiyopungua masaa 8 hasa ni tuitumie kwa ajili ya pumziko la kulala usingizi. Yule atakayejali kanuni hii, hususan anapofika kuanzia saa 4 na kuendelea, pumzika, lala usingizi, kula mapema angalau saa 1, umechelewa sana saa 1:30, saa 2 umeshakula. Pata muda mzuri wa kutengeneza uhusiano wa karibu na Mungu, soma vitabu vitakatifu, pata muda wa kutembea kidogo, pata muda wa meditation, wa kufanya tafakari kidogo, kisha pumzika. Ukipumzika masaa yasiyopungua masaa 8 itakufanya uwe na afya njema kabisa. Pia amka mapema, fanya uhusiano mzuri na Mungu, soma vitabu, rejea katika kumbukumbu ya mambo uliyoyafanya na mipangilio yako ya maisha, mshirikishe Bwana. Hakika pumziko ni jambo la msingi sana. Hata baada ya masaa 8 ya kazi mchana, pata muda wa pumziko. Ndio maana ukiangalia Mungu katika Mwanzo sura ya 3 hapo kuanzia ule mstari wa 8, hata ukianza mstari wa 5 kwanza, Mwanzo sura ya 3 inaonyesha wazi ya kwamba ulikuwa ni utaratibu wa Mungu. Kila baada ya jua kupunga aliwatembelea mwanadamu wa kwanza Adam na Hawa, Adam na Eva aliwatembelea ili kufanya uhusiano nao, kujifunza nao. Hii ni kanuni ya kimbingu wazi ya kwamba kila baada ya masaa 8 mwili unahitaji kupumzika. Ukiangalia baada ya jua kupunga yapata kwa sehemu kubwa ni yapata saa 9 alasiri. Hivyo tujitahidi sana kila panapoitwa leo mida kama hiyo tunaacha shughuli zetu, tunatengeneza uhusiano wa karibu sana na Mungu. Maana kanisa la awali walikuwa wanakwea Yerusalemu kila inapofika saa 9 alasiri. Ukirejea katika mpango wa mwanzo ulikuwa ni utaratibu wa Mungu, inapofika saa 9 alasiri tunasema dhabihu ya jioni. Ipo siri iliyosirika, tutazungumza kwa awamu nyingine kwa nini Yesu alikata roho yapata saa 9 alasiri ama wakati wa dhabihu ya jioni. Ipo siri iliyofichika hapo. Ndio maana haki na rehema vyote vinafanya kazi pamoja, lakini kivuli na harisi vilikutana na mwana kondoo wa Mungu akaondoka. Siri ni kwamba Mungu ametupatia pumziko, tutumie pumziko, ni dawa. Ndiyo dawa namba 1 itakayomfanya mgonjwa aweze kuwa na afya njema. Ndio maana upo ukweli ulio wazi ya kwamba mgonjwa yeyote anapofikishwa hospitali,